Karibu upate elimu ya Biblia ili ukue kiroho. Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2020 watu bilioni 1 walikuwa wanaishi na magonjwa ya akili, huku wengi wao walio katika hatari zaidi ni wenye umri wa kuanzia miaka 15 na 39. Ni umri wa vijana, umri wa nguvu kazi. Takwimu zinaonyesha zaidi kwamba mtu mmoja kati ya kila watu 8 ulimwenguni anaishi na tatizo la afya ya akili, hali ambayo huenda kuathiri afya ya mwili na maisha kwa ujumla. Unajua, mtu akishapata changamoto ya afya ya akili haishi kwenye akili, athari zake zinakuja kwenye mfumo mzima wa maisha ya mtu. Taarifa mpya ya Shirika la Afya Duniani ya mwaka jana 2024 imeeleza kwamba mtu mmoja kati ya 7 walio na umri wa kati ya miaka 10 na 19 wanaathiriwa na matatizo ya akili. Na ripoti hiyo imebainisha kuwa theluthi moja ya matatizo ya akili huathiri watoto kabla ya kutimiza umri wa miaka 14 na nusu. Hali kadhalika, madaktari bingwa katika hospitali ya taifa ya rufaa kwa magonjwa ya akili Mirembe pale Dodoma, na wataalamu madaktari bingwa hapa hospitali ya taifa Muhimbili ambao nimepata nafasi ya kuongea nao, wanakiri kuongezeka kwa watu wenye matatizo ya afya ya akili nchini Tanzania. Tatizo hili sasa liko katika familia, tatizo hili lipo maeneo ya kazi, tatizo hili lipo kwenye jamii. Ni muhimu ifahamike kwamba matatizo ya afya ya akili husababisha matatizo ya afya ya mwili. Ukiona nyumbani kwenye familia kuna vituko vituko vingi vyenye kuondoa utu wa binadamu, lazima kujiuliza kuna nini. Hali kadhalika maeneo ya kazi na katika jamii. Neno afya ya akili ni neno la kitaalamu kwa maana ya mental health. Ukisoma Biblia hutakuta neno afya ya akili. Ukisoma Biblia utakuta neno linasema akili nzuri. Kwa hiyo neno akili nzuri ndilo linalotumika katika Biblia kuzungumzia afya ya akili. Ukisoma Mithali 3 mstari wa 4, Mithali 3 mstari wa 4, unakuta Suleiman anatoa mawaidha ya hekima. Anakwambia wewe kijana, yashike mausia ya baba yako, ishike sheria, ili uwe na akili nzuri, uwe na amani na siku za kuishi ziongezeke. Kwa hiyo kwenye Biblia neno linalotumika ni akili nzuri. Neno la Mungu ni mwongozo wa kudumu unaowasaidia watu kuwa na afya bora ya akili, kuwa na amani na kuongeza siku za kuishi. Watu wanapopuuzia neno la Mungu, maana yake wamekataa miongozo ya kuwasaidia kuwa na amani, Wamekataa miongozo ya kuwasaidia kuongeza siku za kuishi. Wamekataa kuwa na akili nzuri.
Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.